Mwenyezi Mungu anasema endeleeni kumfanya kuwa adui. Tufanye nini Allah? Yale maisha mliokuwa nayo ndani ya Ramadhani yachukueni na mikono miwili, endeleeni kuishi yale maisha mpaka kufa kwenu. Anasema Mwenyezi Mungu, waabudu rabbaka hatta yatiyaka alyaqini, endelea kumwabudu Mola wako, shikamana na swala na dini yako, usirudi kuchafuka katika maasi na mabaya mpaka kudirikiwa na umauti. Waja wa Allah, imeondoka Ramadhani, utafikiria iliondoka miaka, na wakati imeondoka jana, utadhani ni miaka imepita mingi sana tangu Ramadhani iondoke, wakati ilikuwa ni jana tu. Hiyo ni kukuonesha kuna kitu mmevuliwa, kuna kitu mmenyang'anywa, kuna kitu kimeondoka. Kuna wale askari wa Mungu, kuna wale viumbe wa Mungu mlikuwa nao, kulikuwa hali ya kutulia na kutulizwa, wameondoka, mmebaki ni nyie. Katika mazoezi mliyoyapata Ramadhani, muianzishe vita kali sana ya kupambana na huyu Ibilisi laini, huyu ambaye alimsumbua baba yenu Adam peponi. Mpambane naye, asikuchukueni wala asikushindeni. Kamataneni na huyo Ibilisi kumsukuma mbali, ili tuishi maisha ya Uislamu. Anasema Allah, ya ayyuhalladhina amanu taqullaha haqqa tuqatihi wala tamutunna illa wa antum muslimun. Enyi mliodiriki Ramadhani, mkafunga, mkasimama, mkakaa visimamo, mkasali usiku, mkasoma Qurani, mkaishi maisha ya raha, muogopeni tena Mwenyezi Mungu. Rudieni kubeba taqwa Allah, rudieni kuvaa ucha Mungu wa mambo mane, khaufu min aljalil, kumwokopa Allah kila wakati, wal amalu bitanzili, kuyafanya yenye Qurani na Suna vinataka. Hiyo ndio ya pili. Waridha bilqalili, na kutosheka na hali ya maisha yenu, ukatosheka na kidogo. Wastidadi liyaumi rahili, andaa safari ya kuondoka duniani. Wal asri innal insana lafi khusri illa alladhina amanu wa amilu salihat watawasau bilhaqi watawasau bisabri. Ninaapia uhai wako binadamu, ninauapia uhai wako, hakika wewe umo ndani ya hasara, tena wewe ni wa motoni. Illa alladhina amanu, isipokuwa kama utaijenga imani yako, ukayatekeleza matendo mazuri, ukashikamana na haki, ukashikamana na subra, wewe utakuwa umejiondoa motoni na kuelekea peponi. Astaghfirullah li wa lakum wa lisairil muslimina min kulli dhanbi fastaghfiruhu faya fawzal mustaghfirin. Alhamdulillahi waliyu saimina walqaimin, ashukuriwe Allah anayewapenda mliofunga, ukweli wa kufunga mkasimama mkasoma Qurani. Ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaykumus siyamu kama kutiba ala alladhina min qablikum la'allakum tattaqun ayyaman ma'dudati, enyi mlioamini, enyi Waislamu wazuri, mumelazimishwa kufunga mwezi wa Ramadhani kama walivyolazimishwa waliokuwa kabla yenu. Lengo la Allah, la'allakum tattaqun, ili mfikie kuishi chini ya mambo mane, muwe wacha Mungu ili muendelee kuishi chini ya haya mambo mane. Alkhawfu min aljalili, kumwokopa Mungu kila wakati, kokote kwenye huko, ainama takunu, kokote kwenye utakuwa, wa huwa maakum ainama kuntum, yuko na nyie Mwenyezi Mungu kokote upo, kana Mola wako. Jambo la pili, wal amalu bitanzili, ameileta Ramadhani muendelee kuishi maisha ya Uislamu sawa na Qurani na Sunna. Na jambo la tatu, waridha bilqalili, ameileta Ramadhani mtosheke, mlishinda na njaa, mkaijua njaa, mkaelewa maskini anapolia njaa ni nani, mkanyang'anywa haki ya kula, mkaridhika. Na jambo la nne, istidadi liyaumi rahili, kuandaa kuondoka.
Wamebeba jeneza, utashtuka, wako wanamuita Mungu, dhikrullah, la ilaha illa Allah. Unaelewa kumbe nimekwisha ondoka. Iogope hiyo siku yako ya mwanzo kulala kaburini, ndio mwanzo leo kaburini, harufu ni ya udongo ndani ya kaburi na upweke. Okopa hiyo. Waja wa Allah, msisahau anahusia Rasulul Umma, anasema man swama ramadhana thumma atba'a sita min shawwal kana kaman swama dahri. Ukiona umeifunga Ramadhani salama ikaondoka, kisha ndani ya huyu mwezi wa Shawwali ukachukua sunna ya kufunga swaumu za siku 6, unaandikiwa umefunga mwaka mzima. Msiachi hiyo zawadi, hiyo ni zawadi ndugu zangu. Ni Idi, wengi hawapo hai duniani, walikwisha kufa. Ndugu zangu, ni Idi tukiwa hai kwa furaha na raha. Wako wamelala jela, wako wamekaa mahospitalini, wako ambao wanakimbia silaha za vita, wako ambao ndani ya vitanda, ndani ya nyumba tu, wako ambao masafari, wako watu kwenye huzuni. Sisi ni Idi, walitukabbirullah ala ma hadakum wa la'allakum tashkurun. Endeleeni kumshukuru Mwenyezi Mungu, kumpenda Mola wenu, kumkabiri Allah, kumfanya kuwa Mungu ndiyo mkubwa zaidi ya kila kitu. Mumshukuru Mola wenu kwa zawadi ambayo aliyokupeni. Itazame Ramadhani ya mwaka 2024, kisha ujitazame, kisha ujiulize, mbona mbali, nani atafika katika Ramadhani hiyo? Hili ndiyo suala ubakie nalo, kisha usubiri matokeo hapa katikati. Yasubiri matokeo kuanzia leo Eid ya Ramadhani 23. Subiri uanze kusajili wenye kuondoka duniani, ambao Mwenyezi Mungu kisha tayarisha hawa wataondoka, wataondoka ukiwemo na wewe, mnakwenda akhera, hamtodiriki tena Ramadhani ya 2024. Ninakupa kazi hiyo Waislamu, utakuwa na ramani ndefu tena 2024. Ukumbuke fulani nilisali naye, nilifurahi naye, nilimuona, nilimsikia, tulikuwa naye. Utapata orodha ya wenyewe watakuwa wagonjwa, lakini chunga orodha ya maiti ambazo zitazikwa kaburini. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli wa sallim wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita wa barakta ala Ibrahima wa ala ali Ibrahima innaka Hamidun Majid. Allah tupokelee swaumu zetu, upokee Ramadhani yetu, upokee visimamo vyetu, visomo vyetu, upokee sadaka zetu na wema wetu tulioufanya. Allah tuzawadie kudiriki Ramadhani nyingine, tupe uhai na afya tuifikie Ramadhani nyingine. Allah tuzawadie kuidiriki Ramadhani nyingine tukiwa hai na siha na afya. Allah warehemu ambao wametutangulia makaburini, nasi uturehemu tutapoelekea walipoelekea wenzetu. Tupe kheri za dunia na akhera. Ijalie Eid ya leo iwe yenye raha na furaha. Tujalie Mwenyezi Mungu vita hapa katikati kupambana na ibilisi tumshinde. Zichunge imani zetu mpaka mwisho wa uhai wetu. Allah tuzawadie pepo, Allah tuzawadie pepo. Amin. Inna Allaha ya'muru bil 'adli wal ihsan wa ita'i dhil qurba wa yanha 'anil fahsha'i wal munkar wa la dhikrullahi akbar wallahu ya'lamu ma tasna'una wa aqimis salat.